Bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani, Fancy Reporter, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii, ni Beca Onlinetv unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Niko na Valentino Mashaka ama Mashaka Mashaka, nickname hiyo kwa ajili ya kuzungumza masuala makubwa ya kimichezo. Bana, kwanza hii nickname uliipokea?
Of course nilipokea hiyo nickname nasemaje?
Mashaka Mashaka. Hivi alifikiria nini semaje kuita Mashaka Mashaka?
Unajua hiyo ilikuja nakumbuka. Unajua Valentino tupo wawili. Kwa hiyo sasa ili kututofautisha ndo ametumia hiyo Mashaka. Ndio maana unaona mimi siitwi Valentino, yule ndo mwingine alikuwa anaitwa Valentin, yani Valentino.
Valentino.
Ila mimi nilikuwa naitwa Mashaka Mashaka.
Kwa hiyo ilikuwa kuwatofautisha.
Kutofautisha. So mtu akamwona Valentin akaniita mimi, akamwona Mashaka Mashaka akamuita yule.
Sasa pengine kipi ambacho unakumbuka kutoka Simba Sports Club?
Yapo mengi of course. Ya, yapo mengi lakini kitu nachokumbuka ni goli langu la kwanza la ligi kuu. Ya, nikiwa na Simba. Ya, ilikuwa big moment.
Sasa ulienda Simba pale ukutana na mashabiki wengi sana. Kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Pengine kuna namna ambavyo ile pressure kutoka kwa mashabiki ilikuwa inakutoa mchezoni.
Yeah, of course, siku za kwanza ilikuwa ni pressure kubwa kwa sababu ilikuwa ni kitu cha tofauti na kitu kigeni kwangu kwa kucheza against na mashabiki kama wale wakiwa wamejaa hivi wanakushangilia. Kwa hiyo inabidi ufanye kitu ambacho watapenda. Yeah. Kwa upande wangu ilikuwa pressure, yes.
Ilikuwa move nzuri sana kujiunga na Simba Sports Club. Na pengine nini ambacho kilikuwa kama changamoto ikashindikana kuendelea na Simba mpaka ukaja JKT?
Kwa upande wangu mimi changamoto naweza nikasema ilikuwa nafasi. Yeah. Ilikuwa kwa upande wangu ilikuwa nafasi kwa sababu mimi naamini naweza nikacheza na nikafanya kitu. Yeah, kwa hiyo pale labda so labda kwa hiyo pale ilikuwa nafasi ilikuwa hamna, sometimes unaona nilikuwa nacheza, sometimes sichezi. Basi mimi ikabidi nitafute sehemu nyingine ya kuweza kupata game time.
Huku nje watu wanasema ukishasajiliwa Simba, Yanga, mradi unaingiza kitita cha pesa kirefu, nafasi sio issue sana. Wewe ulikuwa unaamini nini?
Mimi siamini katika hicho. Yeah, siamini katika hicho. Unajua pesa si kupata tu upate tu basi. Bali upate na ifanyaje? Uwe na muendelezo wa kufanyaje? Wa kuipata. Yeah, kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema pesa haitoshi. Yeah. Kwa hiyo so watu wasione kwamba ukishasajiliwa labda Simba hivi ukishapata hela basi wewe ukae tu, hapana.
Inatosha hata ukaa nje.
Inakuwa sio kweli kwa sababu ile pesa ambayo utapata itakuja kuisha. Wewe si uchezi. Haya, utaenda sehemu nyingine utafanya vizuri, itakuwaje? Kwa hiyo unatakiwa uipate pesa na kucheza ucheze. Yeah.
Sasa hivi unakipiga na JKT. Ikitokea nafasi ya kurejea Simba uko tayari?
Yeah, of course timu ile Simba ni timu yangu. Kwa hiyo kama itatokea, yeah, mimi niko tayari, lakini hata hivyo mwenyewe napambana mwenyewe na sehemu zangu mwenyewe naziangalia. Yeah. Even hii JKT. Yeah.
Mwishoni mwa msimu sasa hivi kuna vilabu ambavyo tayari vimeshaleta ofa
Vipo. Vipo mwana. Vipo.
kutoka Kariakoo.
Hilo siwezi kusema lakini vipo.
Vipo.
Yeah, tutaonekana msimu ukishaisha.
Sasa kuna story kubwa ambayo ipo kwa upande wako, goli ambalo ulifunga likachana nyavu. Unaikumbuka?
Vipi?
Msemaji alisema mashuti yako mzee wangu yakachana mpaka nyavu.
Hamna hivyo vitu vya kawaida. Wewe unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya mazoezi. Nishai hii story, yani tulikuwa tunafanya mazoezi kama hivi hapo, lakini huko unakuwa kule, yani kwanza kwenye ukuta kule ni bahari. Kwa hiyo sasa ni kwa sometimes unajua mtu unapiga mpira unapiga vibao, unapaa zole mpira ukiupiga ukipaa unaenda baharini. Sasa hiyo siku nahisi semaji naye of course alikuwa anakuja kule pre-season kule, anakuja labda anaangalia. Kwa hiyo akikaa akiangalia yale mashuti ya anapata kitu za ngoja nikawaambie watu huko kinachoendelea. Kwa hiyo yani vitu fulani tu vya kawaida yani.
Wewe uko unasikiaje lakini sasa mtu akisikia kwamba
Au kwangu mimi najisikia furaha kwa sababu aniongelee kwa mabaya, aniongelea kwa vitu ambavyo vinatokea. Yeah.
Kama kati ya kushuti na kupiga header, kipi ambacho unakipendelea zaidi?
Yeah. Ama unajua hamna raha kama Kama ukishuti mpira afu uende golini. Na hamna raha kama ukipiga kichwa mpira uende golini. Kwa kwangu mimi muumini wa hivyo vitu vyote. Yeah.
Vyote unavikubali.
Sana.
Sawa, kama ungekuwa kocha kwa siku moja, najua kuna wanao hapa. Wapi ungekaa benchi sana?
Yaani kwa wangekaa bench kivipi yani?
Yaani ungesugua benchi, yani kama ungekuwa kocha.
Yaani wangekaa bench timu yangu mimi naopanga.
Unaopanga. Wanao hapa JKT, nani na nani wangekaa benchi sana?
Wanangu asingekaa benchi hapa. Mimi ndo ningekaa benchi.
Sasa wewe si kocha?
Mimi yani ndo nasema yani wanangu asingekaa benchi. Kwa sababu nawakubali sana, wana uwezo ya.
Kwa hakuna hata mmoja ambaye ungemweka benchi.
Hamna. Itakuwa ningekuwa nawaweka benchi na wanaingia hivyo hivyo, lakini sio benchi juu Rotation na kwa nafanya.
Sasa ndio pale benchi pale pale kwenye zile substitution pale.
Sabu.
No. Wangapi nani na nani ungekuwa nakaa sana saba?
Pale sabu pale unajua alikuwa anakaa nani unajua? Alikuwa anakaa
Bryson.
Bryson namba 3. Mambi. Paulo, Opita.
Opita.
Kabaka hao ndio nilikuwa nakaa benchi ya.
Walikuwa wanasubiri sana pale saba.
Wakaa sana sabu hao.
Dakika za 80 ndio unaoingiza.
90 dakika nyongeza 2 zile.
Sasa ipi inakuwaga mechi yako ngumu baada ya kujiunga na JKT? Ukikutana na Yanga ama ukikutana na Simba?
Simba sichezi kwa sababu nipo kwa mkopo na mkataba ndio upo hivyo.
Kwa mkopo.
Na nisemeje? Mimi mechi labda kidogo mechi na Yanga.
Ukikutana na Yanga?
Alafu mimi bwana akili yangu ipo tofauti kidogo. Mimi mechi hizi za kawaida na timu ambazo yani timu ambazo labda let's say niseme yani hizi timu za kati hizi, sio hizi timu kubwa.
Sasa kati.
Timu za kati mimi ndo naona mechi inakuwa tough sana kuliko hizi mechi kubwa.
Kwa mechi kubwa.
Kwa upande wangu mimi mechi kubwa naona mechi fulani tu ya kawaida basi, kwa sababu najua timu kubwa inavyocheza uchezaji wake na hizi timu ndogo, yani timu za kati inakuwa tofauti. Tofauti sana.
Kwenye mpira kuna sheria zile ambao huwa zipo. Pengine ni sheria gani ambayo unatamani ibadilishwe ama iondolewe kabisa?
Sheria ibadilishwe endelee. Wewe mtaka FIFA nipige.
Hamna.
Sheria hizo hizo zilizowekwa hizo hizo basi hizo.
Ni maoni tu.
Hizo zinatosha hizo. Sheria hizo hizo zinatosha. Mimi sitaki zibadilishwe, mimi sitaki kubadilisha.
Una enjoy zikitumika.
Hizo hizo zinatosha.
Sawa, pengine story gani ambayo unaikumbuka zaidi? Unajua yapo mengi ambayo umeyapitia kwenye ukuaji wa soka mpaka unafika hapa. Story gani ambayo unaikumbuka kabisa unasema hii sitasahau, labda ilikutoa machozi, labda ilikupa nyakati fulani ambazo ulikaa ukawaza kwa muda mrefu, ni story gani?
Historia nakumbuka hiyo siku ilikuwa mechi hiyo, nipo Azamu. Nimepandishwa pale, nipo timu kubwa. Tukacheza mechi ya kirafiki, nakumbuka tulichezea ule uwanja wa nyuma kule Azamu kule nyuma kama huu ule.
Kama huu wa nyasi kawaida.
Tulikuwa wachezaji kama 28, 29. Basi nakwambia wachezaji walicheza wote 28 kasoro mimi peke yangu. Yaani kuna kuta nyingine namba 1 wapo watu wanne wanatoka wote wale wanne wanaingia wanapokezana, anaingia huyu anaingia huyu, nafasi yangu mimi tupo watatu tu, mimi ndo wanne, lakini mimi sikuingia.
Wanacheza.
Ile kitu iliniuma. Yaani kuna basi baadhi ya makapteni wakasema huyu fulani mbona hajacheza aingie? Afu ile da anaambiwa mwalimu kama anaangalia kwanza vitu vingine kule mpaka mpira umeisha. Ile of course iliniuma ile mpaka machozi yakaanitoka bana.
Unahisi ile ilitokea kwa sababu gani?
Kawaida tu kwa sababu nafasi ambayo watu walikuwa wanacheza nao. Kulikuwa na Shabani Chilunda, kulikuwa na Mbombo, kulikuwa na Kola. Afu ndo nije mimi sasa wanne.
Rogers.
Kwa hapo hapo hao wakinini kidogo ndo kulikuwa na Chirwa wanne au mimi ndo watano.
Rogers Chirwa.
Yeah. Kwa hivyo nani.
Kwa hiyo ndo unaikumbuka zaidi.
Hiyo ndo kidogo lakini ni moment tu ndo mpira huo kawaida tu.
Iliamsha machungu labda ya kupambana useme.
Sana iliamsha sana of course.
Sawa, sadaka gani kubwa ambayo familia ilishawahi kufanya kwenye soka?
Sadaka. Sijaelewa.
Ni sadaka gani ambayo waliwahi kutoa labda ama kitu gani kubwa ambacho walikifanya familia yako kwenye soka?
Kwa ajili yangu. Kuniombea. Kuna siku tulikuwa familia tulikutana, basi wakaniombea, tukasali, wakaniombea mtoto wao.
Yeah.
Bana, shukrani sana.